Amebobea katika maswala ya kisiasa. Ni profesa ambaye anaheshimu, ako na msimamo yake ya kisiasa.
Ndio.
Na pia hayo ni maoni yake binafsi.
Mm.
Na kwa jumla yale ambayo amesema nakubaliana nayo, kwa sababu BBI referendum hata ule wa mwaka wa 2010 ambapo tulikuwa na promulgation of the new constitution ilikuwa bado ni chombo cha kisiasa.
Mm. Mm.
Na unakumbuka kwamba hiyo wakati wale ambao walikuwa kwa mrengo wa ndizi na mrengo wa machungwa yali metamorphosized, ikakuwa sasa ni vyama vya kisiasa.
Mm. Ndio. Vyama vya kisiasa. Ndio.
So kwa hivyo ukizingatia historia vile tumekuwa na ugeuzi wa katiba
Mm.
kuanzia kwa ule kugeuzi kwa vyama vingi kutoka kwa chama moja tukakuja sasa kwa new constitution, yote imekuwa ni mambo ya kisiasa.
Mm. Mm. Mm.
So ugeuzi wa katiba ni chombo cha kisiasa vile anavyoeleza.
Ndio. Mm.
So kwa hivyo pia BBI is not exception.
Mm.
Pia BBI itakuwa ni chombo cha kisiasa.
Mm.
Na kila wakati tunakuwa na referendum ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Raila haianguki. Kihistoria, Raila has never failed a referendum. Na kama yeye ndio ako kwa hii driving seat ya BBI, vile naona yeye ndio ameshikilia kabisa, basi itapita asubuhi, na hiyo ndio italeta joto ya kisiasa ya kuendelea 2022.
Mm. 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 Lakini nikuulize swali ambalo profesa pia amesema hapa kwamba lazima turekebishe siasa, ndio haya masuala mengine yote ambayo wanasema timu ya Ruto kuhusiana na kazi kwa vijana, kuhusiana na uchumi mzuri na kadhalika, kwamba tuweke BBI kando, turekebishe uchumi, tuweke BBI kando, vijana wanataka kazi, tuweke BBI kando. Hayo masuala yote ni ukweli kwamba hatuna msingi wowote wa kisheria ama wa kiuongozi ambao unaweza kutusaidia kama taifa kuyatekeleza. Ni BBI tu, lazima turekebishe kwa BBI kwanza ndo tuyapate.
Ni lazima tutumie njia ya kurekebisha katiba, kwa sababu yale mambo ambayo yako ndani ya BBI mengine ni ya policy level, na ingine ni yale ambayo yanaweza rekebishwa kwa bunge, na mengine katiba yenyewe yasema kwamba ni lazima Wakenya waamue, na Wakenya wanaamua kupitia kwa njia ya referendum.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Now ukiangalia zile nchi ambazo zimeweza kunawiri kiuchumi, hata njia za Europa, nchi za Europa, nchi za Amerika, nchi zingine za Asia, utapata kwamba siasa yao iko calm.
Naam.
They are not so politically intense.
Imetulia.
Ndio.
There are no rallies. Ukiona hata vile watu wa Europe unastukia tu wameenda kwa election. Kama sasa yote ukijua Australia itakuwa na uchaguzi siku gani, do you even know? Ukisikia nchi ya Singapore itakuwa na uchaguzi, do you even know their president?
Mm.
Mimi ni kama hata sisi tunajulikana dunia mzima tutakuwa na uchaguzi 2022. Kwa sababu tuko kwa siasa 24/7.
Mm.
Zile nchi ambazo zimenawiri utapata hata siasa ni kitu, ni jambo ambalo hata halisikiki. So ukishazuia mambo ya kisiasa, uchumi inanawiri bila tashwishi. Ndio unapata kwamba ni lazima tusuluhishe jambo la kisiasa. Wale ambao wanapinga kwamba we need to build, there is no way you can build an economy in a politically volatile environment. Because hii ni mambo ambayo wanataka weke misingi ya kujenga institutions.
Mm.
Na hiyo misingi inajengwa kwa kuweka katiba, laws. Sasa ukiona yale mambo yameendelea kule Europe, utapata kuna nchi kama Austria, ni nchi ambayo nimetembelea sana.
Ndio.
Utapata kuna prime minister na kuna president. Utapata kama Switzerland.
Ndio.
Switzerland wako na rotational president. Wanasema kwamba region fulani ikikuwa na rais, the next msimu region nyingine inakuwa na rais, inatoa rais. So unapata there is a rotational president. Ni kama kwamba Central ikitoa rais wa taifa, Rift Valley inatoa rais, hivyo hivyo, next tutakuwa na Western, next tutakuwa na Coast, hivyo hivyo. So na hivyo ndio katiba iliwekwa ili kusuluhisha mambo yao ya kisiasa, na nchi ikanyamaza. Sasa hii huwezi sikia mambo ya kisiasa kule Switzerland, unasikia tu watu wananawiri kiuchumi.
Mm. Mm.
So ni lazima hawa watu ambao wanasumbua hii nchi kwa mambo ya kisiasa waelewe, it is not about them, it's about our future generation.
Ni nini ambao tunaachia vizazi vijao? Hata Rais Obama alikuwa hapa akasema, we have not inherited this land from our forefathers. We have borrowed it from our children. Na ni lazima tuwarudishie na faida.
Ikiwa bora zaidi.
So this is not how we are going to return the land to our children. We must return it kama tumeitengeneza, imenawiri, and we must be sober about it. Tuangalie, Kenya is not an island. We do not exist in a vacuum. Tuangalie nchi ambazo zinanawiri, ni mambo gani yamefanyika. Tusipige tu kelele from morning to evening, hatutanawiri. Ni lazima tukae chini, tukae sober. Ukitaka kusuluhisha watu ambao wanapigana, hamwezi suluhisha kama bado mnapigana. Unaambianga haya haya haya, tutulie tutulie tutulie. Shida yako ni nini? Na wewe jieleze. Alafu unasuluhisha. But hatuwezi kuwa mnapigana na mnasema tunasuluhisha, tutasuluhisha tu, tutafika tu, tutapata mawazo. You can't. You must tell people let's.
Na katika hilo hilo swala, Mheshimiwa Caleb, katika hilo hilo swala la kwamba hatuwezi kusuluhisha ikiwa bado tunapigana, BBI hii inapaswa kuleta umoja, inapaswa kuleta inclusivity ya taifa zima, ya viongozi na kadhalika. Mbona daktari awekwe nje?
Daktari yupi?
William Ruto, mbona yeye anasema tuongee?
Oh, unajua
Mbona anasema tuongee na hatuongei?
ukisema daktari tunazoea wale wa daktari wa kututibu. Sasa unajua wa kisiasa huwa hatuamini sana.
Wa kisiasa. Mbona yeye anasema tuongee na BBI inakataa kabisa kuongea na kumsikiliza?
Like huyo
Mbona akae nje? Na yeye ndo atakuwa kwa kura 2022. Na hiyo 2022 tumesema kwamba BBI itatuepusha na vita.
Daktari Ruto kwa heshima, daktari wa Ruto kwa heshima ni kiongozi wetu mkubwa, ni our deputy president, na ni kiongozi ambaye amekuwa kwa siasa, amenawiri, amekomaa. Lakini kwa heshima naona ni kama anapoteza nchi kidogo, kwa sababu yeye ni deputy president. Kama ako na shida ya exercise ambayo inaongozwa na mkubwa wake, ako na namba yake ya simu, anaweza mtumia ujumbe, anaweza mtumia WhatsApp, ama waende ile inaitwa TikTok, waongelee hapo.
TikTok sidhani kama yuko.
Basi waongelelee hapo, amwambie mkubwa, leo nimekuja kuripoti kwa ofisi asubuhi, lakini kabla sijaanza kazi niko na jambo ya kuongea.
Bado mimi mwenyewe siko hapo.
Sikubaliani na hii mawazo utanipea mwelekeo gani? Kama wewe uko kwa hapa kwa ofisi na mkubwa wako ana hujashauriana na yeye vizuri, ama kuna mambo amefanya na huyapendi, unaenda kwa mkubwa kwa ofisi yake. Huwezi kuja kwa hapa kwa chombo cha habari unasema huyu mwenye anaoni hii TV huyu sasa si atakufuta kazi ama atakuambia sasa hii ndio ungwana kweli. So kwa hivyo huyu daktari kwa heshima anapoteza Wakenya, na ni lazima ajue hii nchi si yake. Hii nchi ni ya Wakenya mamilioni na mamilioni. Kama ako na tashwishi na yale mambo Uhuru Kenyatta ambaye ni mdozi wake, ampigie simu, anajua penye wanapatananga, waende wazungumuze, alafu wakuje watuambie, wasituchezee shere.
Waongee.
Wakenya si wajinga, Wakenya ni watu wakomavu, wako na familia. They also want a future for their children. They don't want people to play games with their future. Kwa hivyo, kwa ukokomavu wake wa kisiasa na ule heshima tulimpea tukampa uongozi wa taifa, achukue heshima, aende kwa Rais Kenyatta, wakazungumuza, wakapatana na jambo moja ya kuambia Wakenya. Lakini tusiwe mnatumia rasilimali za Wakenya na taxes kugombana ama kutoelewana.
Alright. Wacha tushike simu msikilizaji.